Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Philipo Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marais wastaafu wote, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, mawaziri wakuu wastaafu, makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Ibrahim Abdurahmani Kinana, Katibu Mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo, Daktari Moses Mpogole Kusiuka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mawaziri na manaibu waziri wote mliopo, wanasheria, mwanasheria mkuu wa serikali, mawaziri wastaafu mliopo, mabalozi mliopo, Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule, mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, katibu mkuu wa wizara yetu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makatibu wakuu wa wizara, makatibu wakuu wastaafu, katibu wa Bunge, lakini pia tunaye mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya Bunge mambo ya nje, ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya wote mliopo, waheshimiwa wabunge mliopo, wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu mliopo, lakini pia tunaye Luteni Jenerali Salum Haji Othman, huyu ni mnadhimu mkuu wa jeshi letu, Luteni Jenerali Maliti Solochi, huyu ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa la Zambia, wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wenzangu, wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa wastaafu, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, maafisa jenerali, waambata jeshi wote mliopo, wakuu wa vyuo, wakuu wa brigedi, lakini pia tunaye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi la Zanzibar, wakurugenzi makao makuu ya jeshi na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na watumishi wa umma wote mliopo, viongozi wa serikali, vyama vya siasa, wakuu wa taasisi za umma na taasisi binafsi mliopo, viongozi wa dini mliopo, wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, naomba kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, awali ya yote, kama ilivyo ada, naomba nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo tukiwa salama katika maadhimisho haya ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi letu adhimu la kujenga taifa, yani JKT. Mheshimiwa Rais, napenda kuungana na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kukukaribisha na kukushukuru kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu kwa Jeshi la Kujenga Taifa na jeshi letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tumefarijika sana sana. Asante sana na karibu sana. Kwa namna pekee napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Lugha Innocent Bashungwa mbunge, lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Faraji Kasidi Mnyepa na watumishi wote wa wizara kwa utumishi wao uliotukuka ambao umekuwa kiungo muhimu kati ya jeshi na serikali kuu. Aidha, niwashukuru pia watumishi wote wa wizara na idara mbalimbali za serikali ambao mara kwa mara wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika kuhakikisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatekeleza majukumu yake ipasavyo. Napenda pia kuwashukuru wageni wote waalikwa mliohudhuria kwa ujumla wenu. Aidha, namshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele kwa namna ambavyo amekuwa akitekeleza majukumu yake katika kusimamia Jeshi la Kujenga Taifa na uthubutu wake pia wa kuandaa maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma wote kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa weledi, nidhamu na kuviishi viapo vyao. Hongereni sana. Niwapongeze Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuendelea kusimamia malezi na mafunzo ya vijana wetu ambayo kimsingi yanalenga kuwafanya wazalendo kwa taifa letu, kuwajengea ukakamavu, kuwapatia stadi za kazi na kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali kwa manufaa ya taifa letu, lakini pia kwa manufaa yao. Aidha, niwapongeze kwa maandalizi mazuri ya uzalishaji mali na kuchangia uendeshaji wa shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kipekee napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuona umuhimu wa kuliboresha na kulijengea uwezo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo JKT au Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu yake, na hivyo kuendelea kuwezesha kufanyika kwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni muhimu sana kwa vijana na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linafikisha miaka 60 leo hii toka kuasisiwa kwake tarehe 10 Julai 1963. Lengo la kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa lilikuwa ni kutoa mafunzo ya malezi ya vijana kwa lengo la kuwajengea ukakamavu na uzalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujitegemea kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza shughuli za uzalishaji mali sambamba na ulinzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi na kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa kwa vitendo. Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo hayo, kwani vijana wetu waliopatiwa mafunzo wamekuwa mfano mzuri na wa kuigwa katika jamii yetu, lakini pia maeneo ya kazi, uongozi na hata katika kuendesha maisha yao binafsi. Mheshimiwa Rais, hata mimi pia ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 92 operation ya vyama vingi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nilikuwa nateta na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, naye ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Yeye amepita mwaka 1983 na 84. Operation yake ilikuwa inaitwa Nguvu Kazi. Mheshimiwa Rais, naomba kuishukuru serikali kwa kuendelea kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizopo kama alizosema mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kulipatia Jeshi la Kujenga Taifa rasilimali mbalimbali ikiwemo rasilimali watu na fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yake kwa nia ya kuliwezesha kutimiza malengo yake kwa ufanisi zaidi. Aidha, niwatake Jeshi la Kujenga Taifa kuzifanyia changamoto hizo kama fursa ya kufanya ubunifu na kuweka mikakati ambayo itawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi stahiki. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa maana JWTZ kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tumeweka mikakati ya kuliboresha na kulifanya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa la kisasa zaidi ili liweze kwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Mheshimiwa Rais, wakati naenda kuhitimisha hotuba yangu, kwa mara nyingine tena napenda kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na wote walioshiriki katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Namshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na watendaji wote kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Kwa namna pekee nipongeze vikundi vyote vya burudani kwa kufanya siku hii ifane na kung'ara kama ilivyong'ara leo hii. Mheshimiwa Rais,